Ujibu. Karibu sana Lissu.
Asante. Ni hoja gani hizo ambazo Jamshid alitaka nijibu?
Yaani Jamshid anakuambia kwamba uende huko Zanzibar wanakusubiri, na akasema kama mmegombana na ACT msameheane basi, alafu uende.
Sasa hivi vitu vingine navijibuje? Kama sipo Dar es Salaam kwetu au Singida wapi, nitaendaje Zanzibar? Hiyo ni habari ya nani?
Anasema uongelee, lakini pia amesema uongelee ishu ya Zanzibar. Yaani anasema katika hoja zako unapozungumzia katiba uzungumzie pia Zanzibar.
Labda labda hanifuatilii tu.
Mhm.
Mimi nikizungumza masuala ya muungano nazungumzia Zanzibar,
Ndio.
sijaacha kuzungumzia masuala ya Zanzibar hata mara moja, na mimi sijagombana na ACT,
Mhm. Sawa.
sijagombana na mtu yeyote ACT.
Ehe.
Viongozi wa ACT marafiki zangu wakubwa tu, Zitto rafiki yangu, Ismail Jussa rafiki yangu, wote marafiki zangu,
Ndio.
asiwe na wasiwasi na mimi msimamo wangu juu ya muungano na juu ya haki za Zanzibar ni msimamo ambao ni wa siku nyingi na haujabadilika kabisa
Mhm. Ndio.
na haya ambayo yamekuja ambayo mimi nimesema hadharani kwamba hicho kinachoitwa serikali ya muungano ni uongo tu. Hakuna cha serikali ya umoja wa kitaifa pale.
Mm. Kwa hiyo walivyo kwa hiyo kwa opinion yako hata ACT hawanufaiki nayo, maana ndio Jim Shida alikuwa anasema hakuna kitu pale.
Maswala yes. Mimi nilishaisema hiyo mara nyingi sana, yeye anaisema leo, mimi nimeizungumza muda mrefu tu.
Unakubaliana naye? Ndio.
Kama serikali ya umoja wa kitaifa maana yake ni mawaziri wawili na makamu wa rais wa kwanza, anaitwa makamu wa kwanza wa rais, lakini ukiangalia katiba ya Zanzibar hana mamlaka, hana chochote zaidi ya king'ora, kama alivyosema yule Hamdu Shaka wa CCM.
Ndio.
King'ora.
Mm.
Sasa hiyo ni serikali ya nani au ni unavikwa kilemba cha ukoka tu ili utulize wafuasi wako, maharamia yaendelee kutawala.
Mhm. Sawa sawa. Labda tu kwa kumali...
Funika kombe, funika kombe, maharamia yapite.
Ehe. Na- Ndio, ndio.
Yeah.
Labda kwa kumalizia tu, kwa sababu najua kwamba una mambo mengi na tunashukuru sana kwamba ulipata muda na umekaa umesikiliza. Kuna kitu ambacho baadhi ya watu waliongelea kuhusu coalition, larger coalition, kuhusu muungano na kadhalika, na kulikuwa na hii hoja nimemsikia hata Heche amejibu ya kwamba kulikuwa na watu wengine wanasema isiwe owned so much na Chadema na kadhalika. Labda tu kwa kumalizia, what is the way forward in terms of building a coalition? Kitu gani ambacho unaona kwamba hiki coalition kinaweza kikajengeka na kikaimarika zaidi ya kwamba sasa hivi kuna a much looser form of coalition?
Watu wanaotaka katiba mpya wajitokeze kujadili katiba mpya.
Ndio. Mhm.
Wanajifanya wanataka kujadili katiba mpya, lakini wanasema tatizo ni Chadema imemiliki. Tumemilikije mjadala sisi? Tumemkataza nani kujadili? Watu waache visingizio.
Mhm.
Tukinyamaza, hawa wanaosema Chadema isimiliki mchakato, sisi hatuumiliki, lakini tukinyamaza sisi,
Ndio. Mm.
makanisa yetu haya yatajadili katiba mpya,
Hamna.
civil society watajadili katiba mpya,
Wamekiri wenyewe hawawezi. Ehe.
mawakili, chama cha mawakili Tanzania watajadili katiba mpya,
Apparently not. Mhm.
itajadiliwa kwenye vyuo vikuu,
No, hapana,
itajadiliwa na vyombo vyetu vya habari hivi.
hapana.
Kwa hiyo ukiiondoa Chadema kwenye equation, mjadala umekufa,
Mm. Mm.
na ndicho wanachotaka.
Ndio.
Hizi hoja za kwamba Chadema isiumiliki wakati wala hatuumiliki ni hoja ya kuondoa sauti kubwa kuliko zote kwenye mjadala ili kuua kirahisi.
Mm.
Kwa kama kuna mtu anataka katiba mpya, sio lazima, hatujasema wote mnaotaka katiba mpya njooni Chadema, wala hatujasema hivyo.
Mhm. Ndio.
Kama unataka katiba mpya, zungumza katiba mpya.
Mm.
Sisi tunataka katiba mpya, tunazungumza katiba mpya na tunachukua hatua.
Ndio.
Eh?
Mm.
Kwa hiyo please, hivi visingizio tuachane navyo.
Sawa.
Tunahitaji, yes, tunahitaji coalition.
Mhm.
Na coalition maana yake ni kwamba kila mtu analeta alichonacho mezani.
Ndio.
ACT walete cha kwao,
Mhm.
chama cha mawakili walete cha kwao,
Mhm.
taasisi za kidini zilete cha kwao, wakulima, wafanyakazi na walete vya kwao,
Mhm.
tuvichanganye pamoja, tunapata mwafaka wa kitaifa. Lakini kusema kwamba wanasiasa nyamazeni, hakuna hoja ya kijinga kama hiyo. Samahani sana.
No, it's okay.
Nyerere, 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 Nyerere alianza kudai
Asante sana. Laki, mhm. Endelee.
watu gani wali nini walimwambia Nyerere anza kudai uhuru? Si alijitokeza tu,
Mm.
eh? Alienda kijiji, walibeba mabango kwamba sasa tunataka uhuru.
Ndio. Amna. Kila mtu kivyake. Self initiative.
Initiative.
Mm.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo nachosema ni kwamba kwanza, kuna mtu amesema kwamba mjadala umekufa tangu mwenyekiti amekamatwa.
Yes. Yes.
Sijui watu wanaishi dunia ipi,
Mhm.
eh? Sijui wanaishi dunia ipi. Unasema mjadala umenyamaza wakati mnajadili juu ya roadmap. Hii kwenye unazungumza hayo kwenye mjadala wa katiba mpya roadmap, alafu unasema kwamba mjadala umekufa kwa sababu Mbowe amekamatwa.
Ndio.
In fact, if anything,
Mhm.
mjadala mkubwa zaidi,
Mhm. True.
kwa sababu kila mtu anasema, kila mtu ukisikiliza vyombo vya habari vya nje vyote havisemi mwenyekiti wa Chadema amekamatwa kwa sababu ni gaidi, vinasema amekamatwa baada ya kuanza kuzungumzia katiba mpya.
Sasa hivi kila mtu anajua kwamba kuna hiyo issue. Ni kweli?
Kwa hiyo kama walikuwa wanafikiria wanaua mjadala, wameufanya mkubwa zaidi, wamemfanya Mbowe sasa anakuwa ndio symbol ya katiba mpya, kama ambavyo makaburu walimfanya Mandela kuwa symbol ya anti-apartheid struggle dunia nzima.
Ndio. Mm. Ndio.
Wangekuwa na akili wasingefanya hivi, lakini bahati mbaya ndio hivyo.
Lakini mimi huwa nasema kila wakati kwamba don't interrupt your enemy when he's making a mistake. Wakati mwingine wanamwacha tu.
Well, that does not mean we should let them terrorize us.
No, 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 no. But you don't give them tips either.
We should no, these are haya ni makosa ya kihistoria ambayo wanayafanya everywhere na huwa hawajifunzi. Wanafikiria magereza na mapolisi ndio majibu ya matatizo ya kisiasa.
Yeah, hata
It has never worked anywhere. It will not work in Tanzania this time. It will never work.
mm, mm.
Yes. Kwa hiyo no, tuendelee kuzungumza, tuendelee kupambana, kila mtu atoe mchango wake, tuache visingizio.
You know, yeah, sawa.
Hii habari wao Chadema, Chadema, Chadema ndio wamenhodhi, ni visingizio tu, visingizio vya kuto kutimiza wajibu wetu.
I agree. Mm.
Yes.
Nashukuru sana, nashukuru sana Lissu na kutakia kila la heri, na najua kwamba bado kuna huge uphill battle, lakini kama ulivyosema we must never tire and we need to push on. Asante sana.
Asante, nashukuru nawatakia.